J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Ndio, mtazamaji, mimi naitwa Furaha Mimosa, JR Mtita TV, rafiki namba moja wa michezo na burudani. Tukiendelea kukupa taarifa mbalimbali za kimichezo, kikubwa sisi ni rafiki namba moja wa michezo na burudani. Ni mara baada ya mchezo wa jana Yanga kupata ushindi mnono mabao 2-0, lakini maneno yamekuwa mengi. Baadhi ya watu wanasema kwamba kutokana na mchezo au Marumo wapinzani wa Yanga jinsi wanavyocheza, Yanga na kibarua kizito cha kwenda kukimalizia kule South Africa. Huyu hapa Nazareth Upete, nataka nimuulize swali langu leo, twende direct. Nazareth.
Naam.
Mzima?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, niko vizuri sana ya.
Yanga na kibarua kizito?
Si amini sana hivyo, bali naamini ametengeneza njia ambayo anaweza kaipita, na uzuri yani inakuwa mechi nzito kwa sababu maana yake Marumo anakwenda kudedicate dakika 90 kwa ajili ya kuattack. Ndio tafsiri yake, lakini ukizungumzia kwa maana uwezo wa timu kucheza, uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, ubora wa kimbinu, naamini Yanga kuna vitu vingi ambavyo amevifanya vinaweza vikawa vimemsaidia sana kuelekea kwenye game ya marejeano, kwa sababu hata hii game ambayo ameshinda sio kama Marumo wa kushambulia wala sio kama Marumo wa kucheza, bali Yanga alijitahidi kuweza kuwazuia pale ambapo ilipaswa, lakini pia pale alipopata nafasi pamoja na kuzikosa nyingi, lakini zile mbili alizozitumia perfect zinaweza zikawa zimepigisha hatua moja kwenda kwenye hatua inayofuata. Yeah.
Aziz Ki jana, baadhi ya mashabiki wanasema hakuwa na ule Aziz Ki ule tulomuona, japo aliscore moja kati ya goli zuri kabisa. Vipi kwa upande wako?
Ni bahati mbaya kwamba watu walifikiri kuja kwa Aziz Ki inabidi aje awe Messi, yani inabidi awe anakokota mpira anafunga yeye, inabidi awe anachukua kijiji awe anafunga magoli ya hatari hatari. Yani Aziz Ki kuna wakati awe anakaba yeye, kuna wakati awe kama golikipa. Yani sijui kama unanielewa nikisema aliwekewa matarajio ya malaika kwenye mwili wa mtu. Watu waliamini kila kitu atakachokifanya Aziz Ki lazima kitakuwa zaidi ya kile walichozoea kiona. Lakini Aziz Ki ambaye analaumiwa jana ndiye ambaye alipiga pasi tatu nzuri nyepesi za kumalizia, lakini wenzie wakakosa. Ndiye ambaye mpaka dakika 30 alishapiga pasi hizo tatu, key passes, yani pasi ambayo mtu akimalizia ni goli, akimalizia kwa usahihi. Lakini bado watu wamechagua kumlaumu. Unajua kwenye mpira wa miguu mimi ninachoamini, Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji wenye talanta kubwa sana sana, lakini talanta yake haiwezi kuonekana kuwa bora ikiwa wenzie watakuwa wanakosea, kwa sababu yule ni nambari 10, kazi yake ni kutengeneza pasi za mwisho wenzie waweze kuscore. Hiyo ndio kazi yake ya msingi. Mengine yanayosalia sijui kufunga na labda kukaba ni vitu ambavyo vinakuja kulingana tu na majukumu ya mwalimu anavyogawa uwanjani ama kulingana na mifumo ambayo wanacheza uwanjani. Lakini ukizungumzia uwezo wa timu kutengeneza nafasi, lazima unamhitaji Aziz Ki, pamoja na watu wengi kumlaumu hivyo, lakini hakuna kiungo wa Yanga ambaye ana stats kama zake pale. Achana na takwimu, lakini hakuna kiungo wa Yanga yoyote mwenye ufanisi kama wake pindi anapokuja kwenye eneo la kupiga pasi ya mwisho. Jana uliona aliingia Mudathir Yahya, aliingia Shwaboy. Angalia kwenye maeneo ambayo walipokea ile mipira kwenye eneo la kupiga pasi ya mwisho, nini ambacho kilikuwa kinatokea? Nafikiri kuna baadhi ya vitu ambavyo watu wengi wanaweza kawa wanamlaumu kwa sababu waliweka matarajio makubwa. Yaani Aziz Ki anacheza kwenye performance yake, ila watu wanapambana na matarajio yao. Kwa sababu wakati yupo ASEC kwenye ule msimu alifunga magoli 10 kwenye mashindano yote, 7 kwenye ligi na 3 kwenye kombe la shirikisho. Lakini msimu huu ana magoli 9 kwenye ligi, ana magoli 2 kwenye kombe la shirikisho. Lakini pia nazungumzia kwenye hatua ya makundi. Lakini pia Aziz Ki ana assist za kutosha tu kwenye ligi ya Tanzania bara. Kwa hiyo wakati mwingine sio kutegemea tu mchezaji anafanya nini, ni lazima angalie pia mchezaji anazungukwa na wachezaji wa aina gani. Kule alikuwa na Karim Konate ambaye tunamzungumza yupo timu ya vijana wa Salzburg.
Alikuwa na mtu kama Kramoa Ubin ambaye ni kinara wa ufungaji kwenye klabu ile ya ASEC Mimosas msimu huu. Alikuwa na Ura Aniset, alikuwa na Claude Toseta Signon ambaye alijiunga na El Hilal Omdurman. Alikuwa na Zograna Mohamed ambaye ni miongoni mwa viungo bora wa Ivory Coast ambao wapo finali, wapo nusu finali pia ya michuano hii akiwa na ASEC. Kwa hiyo ni tofauti na Spear aliyoikuta Yanga, ni tofauti na wachezaji aliowakuta Yanga kuanzia kwenye positioning yao, namna wanavyokimbia, namna wanavyomiliki mpira. Kwa kiwango kama cha jana alichokicheza Tuisila ama Jezi Ducapel Moloko, huwezi ukategemea Aziz Ki aonekane bora.
Yanga jana alicheza mpira mbaya.
Mimi nili expect kuna jana kwenye moja kati ya vipindi vyetu vya hapa TBC mchana nakumbuka tulikuwa tunazungumza kuhusu mchezo huu, nikasema kama kuna mtu amelipa kiingilio chake anatarajia kwenda kuona mpira mzuri, ajiandae, timu yake inaweza kafungwa. Lakini kama kuna mtu amelipa kiingilio akitarajia mpira mzuri alafu pia akitarajia timu yake itashinda, bora kadai kiingilio chake abaki nyumbani, timu itamdisappoint kwa sababu inapofika kwenye stages kama hizi sio levels za kuangalia sasa wewe bado unaweza kufanya nini ama wewe unaweza ka display vipi. Ni levels ambazo zinaenda kwa aggregate. Hii ni aggregate based ama aggregate oriented. The way unavyofunga magoli mengi ndivyo the way ambavyo unajiwekea nafasi nzuri ya qualify. So what if kama Yanga wangecheza vizuri alafu wasipate magoli? What if kama Yanga wangecheza vizuri alafu wafungwe? Bado watu wasingekumbuka ile possession ya Yanga, watu wangekuja kuuliza matokeo kwamba mlicheza vizuri lakini mwisho wa siku ikawaje? Kwa hiyo ni kwenye football is all about objectives. Una set objectives zako kulingana na mechi, na hata mwalimu Nabi anakiri kwamba vijana wake hawakucheza vizuri, lakini namna gani ambavyo kama Yanga wataqualify kwenda kwenye hatua inayofuata, mtu utamwambia Yanga hakucheza vizuri na walishinda goli 2? Hakuna namna. So importantly, nafikiri ilikuwa ni matokeo zaidi kwenye hatua hii ya kucheza kimkakati, the way namna ambavyo timu ina flow. Nafikiri mwalimu kama amereact ni kwa sababu ya timu ilikuwa inapoteza mipira mingi kwenye eneo lao, lakini kwa maana ya kutengeneza nafasi, kucheza kwenda mbele, walifanya kila kitu kizuri, ila walikosa umaliziaji.
Marumo ni mpinzani wa aina gani?
Marumo sio timu mbaya, pia sio timu ya kubeza. Ni timu ambayo uwezo wake upo katikati sana, yaani haiwezi kugarantii kwamba ni timu kubwa wala haiwezi kugarantii kwamba ni timu ndogo hivyo. Unapaswa kucheza nao kwa tahadhari, unapaswa kucheza nao kwa akili, kwa sababu wana wachezaji wengi wenye mnyumbulifu mkubwa. Lucky Mohomi kwenye eneo la midfield pamoja na Edgar Manaka walikuwa na uwezo mzuri sana dhidi ya midfield ya Young Africa. Lakini pia nafikiri kutoka kwa winga wao Monde kuliipa nafuu Young Africa, kwa sababu Monde alikuwa ni winga fulani ambaye alikuwa anawasumbua sana Yanga, anaingia katikati, anaingia pembeni, anaingia katikati. Ni mtu ambaye anabadilika badilika kulingana na mahitaji. Lakini pia kuna mtu anaitwa Katlego, winga wa kushoto, jazi nambari 11. Moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaonesha uwezo mkubwa ni pamoja na yule. Lakini ukichukua kama timu ina performance nzuri, ukimchukua mchezaji mmoja mmoja kwenye baadhi ya maeneo, wana wachezaji wengi wazuri ambao standard walioicheza jana ndio hiyo ambayo pengine inafanya watu waone kama Yanga jana alikuwa mzembe.
Tuisila na Ducapel hawakuwa mchezoni kabisa.
Jezi Ducapel Moloko pamoja na Tuisila, kando ya assist ya Tuisila, lakini muda mwingi wa mchezo ulimpita kasi. Na sio yeye tu, yeye na Moloko wote, kwa sababu ukiona inafika sehemu striker anaweza kareceive mpira akakimbia mita mpaka 15, alafu akifika katuliza akawa ananyanyua macho kuona nani yuko wapi, maanake mawinga hawakumsaidia. Kama wangekuwepo mawinga wangekuwa wanaingia kwenye eneo la mwisho ambalo lingekuwa rahisi zaidi kwake kutengeneza nafasi na kumalizia, lakini kwa kile kilichokuwa kinatokea jana ni wazi kwamba mawinga hawakuwa msaada wa kwanza kwake kuweza kufanya kile alichokuwa anakifikiria.
Ibra
Hadithi ya Ibrahim Abdullah Bacca nafikiri ni hadithi ya pekee sana, kwa sababu unazungumzia Yanga Afrika ambayo ikiwa naye mpaka sasa hivi kwenye mechi hizi ina uhakika wa clean sheet. Amecheza dhidi ya Monastir, Yanga walishinda 2-2.
Akacheza dhidi ya Mazembe, Yanga wakashinda 1-0. Akacheza dhidi ya Bamako wakashinda 2-0. Akacheza dhidi ya Rivers United wakashinda 2-0. Akacheza dhidi ya Rivers wakasare 0-0. Amecheza dhidi ya Marumo Gallants, Yanga wameshinda 2-0. Ni mchezaji ambaye chini akiwepo Yanga hawajaruhusu goli lolote kwenye michuano hii. Tafsiri rahisi ni kwamba inawezekana akiwepo yeye timu inakuwa comfortable kucheza, inawezekana akiwepo yeye pia Mwamnyeto anapata utulivu ama madefender wenzao wanapata utulivu. Lakini pia inawezekana akiwepo yeye goalkeeper apate shida namna ya kuwapanga wenzie. Najua ukiwa mnacheza center backs, kitu kinachoangaliwa zaidi ni nani ambaye anaweza kumpa maelekezo mwenzie na atapokeaje. Lakini kinachoonekana kwa Bacca ni mwepesi sana kupokea maelekezo na anakubali kuelekezwa. Kwa hiyo ni rahisi sana kwake kuweza kupambania na kuweza kuhakikisha anatoa kile kilicho bora.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?